Hii ni IMBA Nasi Radio na mimi ni Salome Mlay. Pita pita mtandaoni. Yes, nimepitia ukurasa wa Instagram wa Official Micmac. Anasema kuna nukuu hapa inasema, sijavutiwa na kiwango cha Chuga Boy, anapaswa kuboresha kiwango chake na kucheza kwa ajili ya timu na sio kuwa mbinafsi. Hii timu imeimarika sana na mimi huwa sina muda na wachezaji wa binafsi. Ni nukuu kutoka kwa kocha wa Yanga Manqoba. Okay. Ngoja tuone kuna ukurasa mwingine hapo nimepitia pia nikaona huu mjadala umeendelea. Hapa anasema hii timu okay, ngoja nianzie hapa. Sijavutiwa na kiwango cha Chuga Boy. Jina lake halisi akiwa ni Juma Isa Abushiri, anapaswa kuboresha kiwango chake na kucheza kwa ajili ya timu na sio kuwa mbinafsi. Hii timu imeimarika sana na mimi huwa sina muda na wachezaji wa binafsi, lakini kwa sababu Chuga Boy bado ni kijana mdogo, tunayo nafasi ya kumsaidia kuimarisha kiwango chake. Akiwa mnyenyekevu na akicheza kwa ajili ya timu, anaweza kuboresha kiwango chake kwa haraka sana. Kocha wa Yanga amesema hiyo. Lakini nikaendelea kupita pita bwana. Nikapitia ukurasa wa Instagram wa Farhan Kihamu. Yeye anasema amenukuu maneno yale yale ya kocha. Hapa nataka nipite na comment. Aliyoyasema, maneno ya kocha aliyoyasema tayari nisha kuambia. Mtata anasema nyeupe ni nyeupe tu. Daniel anasema natamani kocha wetu amwambie maneno kama haya Mpanzu. Mtwicha akaendeleza mjadala akamwambia hawezi kumwambia mchezaji mkubwa, hata huyo mwenyewe hawezi kumwambia maneno kama hayo Shalulile, anamwambia kwa sababu hana uwezo wa kuanza. Prince akaendeleza mjadala akasema akizingua anaambiwa tu, ashaambiwa Vini Junior, Mbappe na Neymar, sembuse Shashaman, ukizingua tunakuchana. Hii Yanga unaijua vizuri wewe. Dhabisai akaendeleza mjadala akasema juzi kaambiwa kocha alimuita pembeni na wachezaji wenzake wanamwambia kocha wa Simba hawaweki vitu hadharani, unakuja kuona vitendo tu, umemwona Libasi sasa hivi na zamani tofauti. Jesse akaendeleza mjadala akasema jana Shalulile alimwambia umekosa nafasi tatu, huyu kanyoka sana. Mjadala ukaendelea, pole zako huko Simba ndio mna upuuzi huu. Haya, mjadala ukaendelea akasema wewe humjui Manqoba mpiga miti huyo mzee kama Mourinho hana star, anatoka Shalulile anamwambia umekosa nafasi tatu kweli. Tena analalamika sana na kusema msichezee wenyewe, mtatafuta Boka Boka push, mtafute Shalulile. Oya, huyu kocha ndo anatakiwa, hakuna kujifanya wewe star, pambana kama wengine. Okay. Unachekesha, mchezaji mkubwa ndio nini? Ni kweli, lakini Mpanzu anazingua sometimes. Daniel anasema hivyo, akaendelea kusema kwamba sometimes ukubwa unauweka pembeni, unacheza kitimu kwa ajili ya faida ya timu. Kweli kabisa Daniel, mimi nakubaliana na wewe. Tambwe anasema tuseme nini sisi? Farhan mkulima na hatuna fullbacks kama kina Chilambo. Okay. Huyu anasema Edmund John da, huyu kocha akipewa Mpanzu anampiga benchi msimu mzima. Vitalis amesema hivyo. Haya, sasa nilitaka niulize kwa nini wengi wamemtaja Mpanzu. The Great anasema yule ni mbinafsi sana. Omi anasema kocha mkuu wa Simba anasemaje? Haya ni kocha wa America South anasema Yanga bingwa. Watu wana majibu jamani. Gladness anasema alikuwa anataka kutuonesha mashabiki yaliyomo yamo, atafanya poa sana tu. Mini anasema tuseme nini sasa, hatuna Libasse, wachezaji wetu wanacheza kujinufaisha wao tu. Haya. Nalinga anasema nimemuelewa sana na kweli yuko sahihi. Ukweli Chuga jana kazingua, aache kuangalia mashabiki kwanza, angalie timu badala ya mpira kuisha. Nilimuona Peter alienda kuzungumza naye jambo. Binadamu mwadilifu. Akaendeleza mjadala akasema upo sahihi kabisa mkuu, watu wanashindwa kuelewa maana halisi ya alichomaanisha kocha. Kocha anahitaji watu wacheze kitimu, chukua mali mpe mwenzako, sio unakaa na mpira kama vile unacheza peke yako uwanjani. Hii ni kweli, lakini Mjema anasema vipi maoni yako?
Mjema, unaniuliza mimi au anayefuatilia hapa? Eti Mjema anakuambia vipi maoni yako? Endelea kufuatilia Imba Nasi Radio kwa habari zaidi.